Ndugu zangu waombolezaji, historia itaendelea kumkumbuka pia kama mwanasiasa aliyependa na kuthamini maendeleo ya vijana. Alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha vijana wanapata elimu, na bila shaka miongoni wanaoomboleza hapa leo wapo vijana ambao kama si kwa jitihada binafsi za hayati Job Ndugai wasingeweza kuhitimu masomo yao ya ngazi ya elimu ya juu. Tunao hapa. Ametuachia faraja kwamba miongoni mwa aliopenda wapate elimu ya uhakika walikuwa ni wasichana, na ndio maana alijitolea yeye mwenyewe kusimamia utafutaji wa fedha na ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana Bunge iliyopo Kikombo, Dodoma. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amtie nguvu na amfungulie njia Spika Tulia naye aweze kujenga au kumaliza shule ya wavulana. Ndugu waombolezaji, Mheshimiwa Ndugai kama mbunge atakumbukwa pia sio tu kwa kuiwezesha Kongwa kutoa kiongozi mkuu wa muhimili, bali pia kupambania maendeleo ya watu wake. Na si ajabu ndio maana alipokwenda kuomba ridhaa kwa mara nyingine, Wanakongwa walimpa ridhaa yake. Leo sio Kongwa ya mwaka 2000. Kumekuwa na maendeleo makubwa sana. Mwaka 2000 kulikuwa na shule za msingi 50 na sasa zipo 131 ndani ya jimbo la Kongwa. Shule za sekondari zilikuwa 3 na sasa zipo 45. Vituo vya afya vilikuwa vitatu tu na sasa vipo 10. Zahanati zilikuwa 12, sasa zipo 56. Na umeme ulikuwa kwenye vijiji 10 tu, sasa vijiji vyote vimefikiwa na miundombinu ya umeme. Maendeleo haya yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na msukumo wake na namna alivyopambania Kongwa. Nakumbuka wakati nikiwa makamu wa rais kwa nafanya ziara ndani ya mkoa wa Dodoma na nilisimama Kongwa. Moja katika mambo aliyoomba alisema umeme Kongwa hauna uhakika. Akaomba substation na tulimjengea substation na sasa Kongwa ina umeme wa uhakika.